Ni dhuluma, si dhuluma? You know, mimi niambie nyinyi watu wangu, mkikubali, naomba tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na nyinyi mnajua chama yenu ni DCP. National chairperson ni Ole Parasina kutoka Kajiado East. Deputy Secretary General Orpoya kutoka Narok. This is your party. Na hii ndio chama itaunda serikali ambayo inakuja. And we are equal partners kwa hiyo chama. Wamaa ni watu wa hiyo chama. Tukigawa keki ya Kenya, mtakuwa na kisu pale kwa meza. Na lazima turudishie Wamaa heshima. Ile serikali ambayo tunakuja kuunda, lazima tukuwe na full-fledged cabinet minister pale Narok ambaye ako na docket iko na heshima. Lazima tukuwe na ingine, another flag pale Kajiado. Kajiado tangu wakati ya Kenyatta, this is the only first time wamekosa waziri. Pale Samburu lazima tuwashughulikie. Wale Wamaa wako pale Laisamis lazima tuwashughulikie. Wale wako Baringo South lazima tuwashughulikie. Watu ya Laikipia North walikuwa hapa wa Maa Nation. Na nimeongea na jamii ya Mlima na tumekubaliana hiyo kiti tutapatia Maa hii ya Laikipia North. Na tumeongea hapa kwa sababu sisi tunataka urafiki ya ukweli. Usiambie Wamaa unawapenda, unawaheshimu, lakini hakuna kitu unawapatia. Ati wanakuwa tu wanaangalia. No. For the first time, the Maa will feel to be part and parcel of the next government. Na ni serikali yenu, tafadhali tutafute pamoja. Na itapatikana. Na itapatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa UMCA because ndio firstborn yetu na ndio mazao, ndio the first product ya ile makubaliano ya Mlima na Maa, tutembee pamoja. Na umeona Mlima na Maa ikitembea pamoja, matunda inapatikana haraka, si ndio? Na tumeamua na we are not going back. Na mimi pahali mnataka nifanye yangu, mimi nitafanya, na nyinyi mfanye yenu. Nyinyi mnitafutie candidates wazuri, wale ambaye tukiunga mkono hataaibisha sisi, na mtafute watu wanaelewa maneno. Sasa ile mama mlipea pale Narok North kwa bunge hajui difference between ya sir na madam. Sasa tunakwama. Eh? Sasa pale ni aibu, si aibu? Mtafutie mimi viongozi wazuri, alafu tutawaunga mkono, tutawaunga mkono. Naomba tafadhali watu wangu wa Maa, Maskonde uongoze Narok Town, unganisha jamii zote. All communities should live in peace na watu wapendane. Saa ile mumeleta hapa Wamaa wamecheza, my cousin wa Mulembe wamekuwa hapa Isukuti, my cousin ya Kisii wamekuwa hapa. Nimefurahi sana kuona ya kwamba umeunganisha jamii zote katika Narok, na tunataka ikae namna hiyo. Tusikubali huyu Kasongo atugawanye. Let us be one people in one country na tupendane. Na mimi naomba Wamaa, kwa sababu mko na ng'ombe, mkuje hapa mlimani mchukue wasichana, mletee mimi ng'ombe. Wasichana ni wengi hapa na tena ni wazuri, wanachunga mali sana. Si una Maskode alichukua moja kutoka Nyandarua? Ako mbele, ako mbele. Mambo ni kujipanga. Sasa wewe na uko na ng'ombe na mbuzi, si ukuje utafute hapa mtu ya kuchunga mali yako. Sasa hii mali si utafute mtu ya kuchunga. Hii watu ya mlima wanajua kuchunga mali sana. Tena ni warembo, kujeni hapa mchukue. Na nimewaongelesha, wanangoja. Nimewaongelesha. Na mimi nimeambia hao nataka watoto ya kutosha. Mkichukua hao nataka watoto ya kutosha. Kuanzia watoto sita kwenda mbele. Mimi ndio nataka, kwa sababu nataka tukae vizuri. Si ndio? Finally ndio nimalize niseme mambo mbili ya kitaifa. Si yetu tumemaliza ya nyumbani? Ndio tumalize, mkule chakula muweze kuendelea. Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali, they are very patriotic.
Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida, si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo, and I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia, because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu? Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa, ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Ati uibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana Kamau Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi